Tuendelee kupigania maboresho ya mifumo ya uchaguzi. Chama chetu kimetangaza kuwa maboresho ya mfumo wa uchaguzi yanahitajika. Tumetoa maeneo kadhaa, lakini tunasema chama hiki kitaendelea kupigania maboresho haya hadi dakika ya mwisho. Tutashiriki tukipambana, tutapambana tukishiriki. Tumeutangaza mwaka huu wa 2025 kuwa mwaka wa kuihami na kuitetea demokrasia. Chaguzi tatu zilizopita zimetuonesha sura halisi ya adui wetu. Tumebaini kuwa adui yetu tunayepambana naye sio CCM tu, bali ni vyombo vya dola. Chama cha Mapinduzi kimetangulizwa mbele, lakini mipango haswa ya kuvuruga demokrasia na kuihujumu inapangwa na dola. Swala la tatu na la mwisho, tuunganishe taifa letu kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Uchaguzi kama tunavyojua ni kipindi ambacho tunaweza kulijenga au kulibomoa taifa. Kuna dalili nyingi kuwa mshikamano wa taifa letu umeanza kuyumba. Kuna sauti kubwa inayovuma kutoka kila pande inayolalamikia mwelekeo wa nchi yetu. Viongozi wa dini wanapaza sauti, viongozi wa kisiasa wanapaza sauti, wanaharakati wanapaza sauti, wazee wetu kama kina Mzee Warioba na Mzee Butiku na wengineo wanapaza sauti. Nina imani hata ndani ya serikali wapo watu wanapaza sauti ndani ya mioyo yao, ni kwa vile tu hawawezi kuzitoa hizo sauti hadharani. Sauti ya wote hawa ni moja: tunakoelekea sio kuzuri, taifa letu linayumba. Watawala hawapaswi kuipuuza sauti hii. Hii ni sauti ya watu wanaolilia maboresho ya mfumo wa uchaguzi, haipaswi kabisa kupuuzwa. Ni sauti ya watu wanaotaka vitendo vya utekaji na ukandamizaji wa haki za binadamu viondoke, haviwezi kabisa kupuuzwa. Rai yetu kwa Rais Samia Suluhu Hassan, asikilize sauti ya viongozi wa dini, asikilize kilio cha haki. Sauti hiyo ikisikilizwa italiponya taifa letu kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Kinyume chake, sauti hii ikipuuzwa italiweka rehani taifa letu. Tunataka uchaguzi huru, haki na wa kuaminika. Na ACT Wazalendo tunasimama na viongozi wa dini wanaopaza sauti kutaka maboresho ya mfumo wa uchaguzi, kutaka haki itawale na kutaka amani ya kweli ipatikane. Mwisho, ndugu wanachama, viongozi na wale mnaotufuatilia, ninaomba niwashukuru Watanzania kwa kukiunga mkono chama cha ACT Wazalendo. Tunawaomba muendelee kutuunga mkono katika safari hii tuliyoianza miaka 11 iliyopita. Ahadi yetu ni kuwa tutaendelea kuijenga jukwaa la ACT Wazalendo ili kuwaongoza Watanzania kupigania ujenzi wa taifa la wote, maslahi ya wote. Na Kuijenga Zanzibar mpya, Zanzibar moja na Zanzibar yenye mamlaka kamili. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki ACT.